Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia mchezo mmoja pekee wa ligi kuu ya NBC Tanzania, na mchezo huo ulikuwa ni kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club, na Simba Sports Club wameibuka na ushindi wa mabao 4-0. Baada ya ushindi huo mnono wa wekundu wa Msimbazi Simba, basi msimamo umebadilika. Msimamo baada ya michezo yote iliyochezwa leo, hasa mchezo mmoja huu wa Ruvu Shooting dhidi ya Simba tarehe 19 ya mwezi Novemba 2022. Timu ya kwanza ni Simba Sports Club. Mara baada ya ushindi wametoka nafasi ya tatu na sasa wako nafasi ya kwanza. Timu ya kwanza ni Simba Sports Club ambao wamecheza michezo 12, wana jumla ya pointi 27. Timu ya pili ni Young Africans Sports Club, wamecheza michezo 10, wana jumla ya pointi 26. Timu ya tatu ni Azam FC, wamecheza michezo 12, wana jumla ya pointi 26. Yanga na Azam zinalingana point, tofauti ni idadi ya mabao na michezo. Timu ya nne Singida Big Stars wakiwa nafasi ya nne, wamecheza michezo 11, wana jumla ya pointi 18. Timu ya tano Mtibwa Sugar FC wamecheza michezo 12, wana jumla ya point 18. Hapa ukitazama Singida Big Stars na Mtibwa, timu zote zinalingana point, tofauti ni idadi ya mabao kufunga na kufungwa. Timu ya sita Mbeya City FC wamecheza michezo 11, wana jumla ya point 17. Timu ya saba Geita Gold FC wamecheza michezo 12, wana jumla ya point 17. Ukitazama kwa Mbeya City na Geita Gold, timu zote zinaingana point, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya nane Namungo FC wamecheza michezo 11, wana jumla ya point 15. Timu ya tisa KMC FC wamecheza michezo 12, wana jumla ya point 14. Timu ya 10 Tanzania Prison Sports Club wamecheza michezo 12, wana jumla ya point 14. Ukitazama kwa KMC na Tanzania Prison, timu zote zinalingana point, tofauti ni idadi ya mabao. Lakini pia timu ya 11 ni Coastal Union FC wamecheza michezo 10, wana jumla ya point 12. Timu ya 12 ni Kagera Sugar FC wamecheza michezo 12, wana jumla ya point 12. Ukitazama kwa Coastal Union na Kagera Sugar, timu zote zinalingana point, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya 13 Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 13, wana jumla ya point 11. Timu ya 14 Polisi Tanzania FC wamecheza michezo 12, wana jumla ya point 9. Timu ya 15 Dodoma Jiji FC wamecheza michezo 11, wana jumla ya point 9. Ukitazama kwa Polisi Tanzania na Dodoma Jiji FC, timu zote zinalingana point, tofauti ni idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Timu ya 16 na ya mwisho iliyoko mkiani ni FFC wamecheza michezo 11, wana jumla ya pointi 5. Huo ndio msimamo wa ligi kuu NBC Tanzania baada ya mchezo wa leo mmoja pekee kati ya Ruvu Shooting na Simba, na Simba wamepanda nafasi za juu na sasa wapo kileleni. Unauzungumziaje msimamo huu? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.